Tuweze kuungana na mtumishi wa Mungu Jackshall Mgeni anayetokea katika kanisa la FCC lililopo hapa Tunduma Songwe, tuweze kumsikiliza jinsi alivyolifafanua hilo somo na kwa undani zaidi.
Tunajifunza siku ya leo habari ya mwana mpotevu. Mwana mpotevu ni kitabu, ni mtoto aliyepotea, aliyekuwa analelewa na baba yake, aliamua kujitafutia maisha yake, ila njia aliyoamua kutafutia maisha yake ilikuwa njia si sahihi wala salama. Sasa tutaenda kusoma katika kitabu cha Luka 15 mstari wa 11. Naomba.
Akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili.
Mtu mmoja alikuwa na wana wawili.
Yule mdogo akamwambia babaye, "Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia."
Ndio. Ehe.
Akawagaia vitu vyake.
Akawagawia vitu vyake.
13.
Ndio.
Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati.
Ndio. Ndio.
Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe.
Ndio. Amen.
Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda aliyokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu.
Ndio.
17.
Ndio.
Alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa na njaa. 18.
Ndio.
Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele zako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka akaenda kwa babaye.
Ndio.
Alipokuwa angali mbali, baba yake alimwona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuwa mwana wako. Lakini baba aliwaambia watumwa wake, lileteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni, mleteni ndama yule aliyenona mkamchinje, nasi tule na kufurahi, kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana.
Ndio. Ndio. Amen. Asante.
Wakaanza kushangilia.
Amen. Siku ya leo tunajifunza habari ya mwana mpotevu. Huyu mwana mpotevu alishindwa kusikiliza, kufuata matakwa ya baba yake.
Amina.
Alishindwa kufuata maagizo ya baba yake. Alishindwa kuenenda katika njia ambayo baba yake alitaka kwenda. Roho Mtakatifu katika hiki kitabu anasema ya kwamba yule mwana mpotevu alienda kwa baba yake akamwambia, baba, nipe sehemu ya mangu yangu ya mali inayoniangukia. Akakusanya, baada ya kupewa akaenda nchi ya mbali. Baada ya nchi ya mbali alitumia ile pesa, alitumia zile mali, akatumia kwa uasherati. Alitumia mali pasipokuwa na kusudi, alitumia mali kwa mipango iliyo ya ovyo, alitumia mali kwa njia zisizo sahihi. Roho Mtakatifu anasema yule kijana mmoja alipoona maisha yake yamepotea, alipoona ameshindwa, sasa anakaribia kukata tamaa, anateseka, akakumbuka kwa baba yake na mama yake kwamba kuna watumishi wengi, kwamba kuna makazi mengi, watu wanakula na kusaza, watu wanakula na kusaza.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa baba yangu nikaenda kule nikajieleze, baba mwanao nimekosa, baba mwanao nimekosa, naomba nifanye mmoja wa nyakundu, nifanye kama mmoja wa watumishi wako.
Ndio. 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 Hey.
Roho Mtakatifu mahali hapa anasema yawezekana umepitia mambo mengi, yawezekana umekata tamaa, yawezekana umepita mapito machafu, umekata tamaa ya kwamba Roho Mtakatifu Yesu hawezi yeye ni mwingi wa rehema, yeye ni mwingi wa rehema, yeye ni mwingi wa rehema.
Hey. Ndio. Eh. Eh. Ndio. Ndio. Ndio.
Samehe, anaweza kukusikiliza, anaweza kukusikiliza, hawezi kukuacha upotee.
Amen. Eh.
Maana amesema katika Biblia, ukienda kusoma katika ile Isaya ya kwamba dhambi zenu zijapokuwa nyekundu, nitazigeuza kuwa theluji, nitazigeuza kuwa kama theluji.
Ndio. Yes.
Roho Mtakatifu anakuita mahali hapa kijana.
Ndio. Eh. Ndio.
Yawezekana umekosea, yawezekana mapito yako sio mema, yawezekana njia zako sio njema, ila anakuita rudi kama mwana mpotevu alivyorudi.
Eh.
Rudi, rudi, Yesu anakuita.
Ndio.
Yawezekana umekata tamaa na maisha yako, yawezekana
Ndio.
Mtakatifu anakuita rudi. Ni mwingi wa rehema.
Ndio.
Yeye ni mwingi wa rehema. Ndugu zangu, shetani yuko hivi. Inawezekana yule kijana mwana mpotevu alikuwa na mipango mizuri kuhusu mali, alikuwa na malengo mazuri kuhusu mali, alikuwa na mafikra mazuri kuliko hata yako, ila shetani sio mtu mzuri.
Ndio. Yes. Kabisa.
Shetani sio mtu mzuri.
Yes.
Anaweza akakuonesha hiki kitu kinafana ni kizuri sana, ila mwisho wake ni mwisho mbaya.
Ndio.
Shetani sio mtu mzuri. Shetani hafai, kwa sababu mfano huu hapa, ndugu zangu,
Yes. Ndio.
shetani anaweza akakuonesha hapa mahali ni pazuri, panafaa sana, ni salama, ukawa unapanda ngazi, unapanda ngazi, anakuonesha utamu kwamba hey, hapa ndo penyewe, hapa ndo mahali pake.
Ndio. Yes. Yes. Ndio. Eh.
Ili ukifika juu anakuacha unadondoka, anatoa ngazi, anaondoa, unajikuta uko chini, umepotea, umeshaangamia, umeshadondoka.
Ndio. Eh. Eh.
Roho Mtakatifu yeye hayupo hivyo, Mungu wa mbingu hayupo hivyo.
Eh. Eh.
Sio muongo, yeye ahadi zake ndio, ahadi zake ni kweli.
Yes. Eh.
Anakuita leo, kuhitaji leo, niko ambaye niko, mfalme wa kabila za Yuda, simba mwenye nguvu, Alfa ndio Omega, hajawahi shindwa, hajawahi omba lolote.
Ndio. Eh. Eh. Yes. Eh. Eh. Ndio. Eh. Eh.
Endapo ukifuata lile kusudi, ukifuata kusudi alilokuambia, ukitembea katika agano lake, ukitembea katika kusudi lake, utaona majibu yake anayokupa.
Eh. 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 Yes.
Wewe mwenyewe utacheka na kutabasamu, utafurahia, utafurahia ndugu yangu, utafurahia.
Amen. Eh. Ndio. Eh. Eh.
Iliyoje kudumu katika agano, raha iliyoje kumtumaini Bwana, raha iliyoje kudumu katika kusudi lake.
Eh. Ndio. Ndio. Ndio.
Roho Mtakatifu anasema usione siku nyingine ufanikiwi, usione siku nyingine ukui.
Yes.
Roho Mtakatifu anatuambia fuata kusudi lake, fuata agano lake, fuata lengo lako ambalo amekuagiza makusudi yake.
Yes. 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 Yes.
Ukiyafuata tu yale, mambo yako yanaanza kwenda, njia zako zinafunguka, unaanza kuona kufanikiwa, unaanza kuona baraka, unaanza kuona ushindi, unainuka.
Yes. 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 Eh. Ndio.
Maana tumeahidiwa kuketishwa na wakuu, maana tumeahidiwa sisi ni vichwa wala sio mkia, maana baba yetu ni tajiri, maana yeye pesa na mali ni vya kwake, sio tunavyosumbuka.
Yes. Ndio. Yes. Yes.
Akasema baba, baba, kabla kufanya nini?
Baba. Baba.
Alitafakari moyo, alitafakari ni watumishi wangapi wako kwa baba.
Yes.
Yule ni baba wa ulimwengu wa kibinadamu, anafanya ile, alimchinjia mwanaye ndama aliyenona. Je, huyu Mungu wetu atafanya nini?
Nisaidie.
Wewe mbona unaangamia?
Eh.
Wewe mbona unaangamia kwa kukosa maarifa?
Yes, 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 yes.
Niko yupo, Jehova yupo, Adonai yupo, anakusikiliza.
Yes. Hallelujah. Yes. Yes. Yes.
Muombe lolote atakupa, muombe lolote unalotaka utapewa.
Ndio. Ndio, ndio.
Yeye hajawahi shindwa.
Ndio.
Jamani, Mungu yupo.
Ndio.
Vijana kwa Yesu mnaona mnavyopendeza.
Ndio.
Vijana kwa Yesu mnaona mnavyong'aa. Ni wangapi wako huko nje wanateseka?
Yes.
Ni wangapi?
Kabisa.
Roho Mtakatifu amekupa nafasi hii uitumie. Itumie itakavyo. Itumie.
Yes.
Itumie.
Yes.
Una nguvu, maana Biblia imekwambia nawaandikia vijana, maana naamini wana nini?
Yes. Wana nguvu.
Wana nini?
Yes. Wana nguvu.
Wana nguvu.
Yes.
Sasa usikae mnyonge.
Yes.
Huu ni muda wako, huu ni wakati wako, hii ni saa yako ya kumtumikia Mungu wetu.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Hii ni saa yako ya kudumu katika agano lake.
Hallelujah. Hallelujah. Yes.
Hii ni saa yako ya kuishi dai kudumu katika Kristo.
Yes. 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 Hallelujah. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yule mwana mpotevu alivyorudi, baba yake hakuonekana na shida yoyote, alimsamehe, alimsamehe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Baba wa kawaida alimsamehe, pamoja na kumpa mali, pamoja na kuharibu mali alizopewa, ila alimpokea.
Ndio. Ndio. Eh.
Ila alimwambia, njoo mwanangu, mimi hapa, mimi hapa baba yako, mimi hapa.
Ndio. Eh. Ndio. Ndio.
Haijalishi umechoka, haijalishi umechafuka, mimi hapa baba yako, mimi hapa, njoo.
Yes.
Mungu wetu ni zaidi ya yule baba.
Yes.
Mungu wetu ni zaidi, Yesu Kristo ni zaidi.
Amen. Ndio.
Wewe unakwama wapi ndugu
Ndio.
Natumaini umeweza kuelewa maana mtumishi wa Mungu alivyoweza kulielekeza ile somo na jinsi mwana mpotevu alivyoondoka kwao akaenda kwa kazitapanya mali tapanya ovyo ovyo. Kwa hata na wewe inatufundisha kwamba hata wewe mpenzi mtazamaji unaweza kama ukawa umepotea ukaacha kwenda kanisani kwa sababu unajua ulifanya kosa fulani, lakini Mungu ni Mungu wa rehema, ni Mungu ambaye anajibu, anasikia maombi yetu. Unaweza ukaenda kumrudia Mungu wako na ukawa tena unasali vizuri kabisa. Ulikuwa ni mwanakwaya mzuri, lakini saizi umepotea, nafasi bado ipo. Rudi kwa Mungu wako, mrudie Muumba wako, atakusamehe dhambi zako. Haya, bila shaka natumaini tumeweza kuwasikiliza wahubiri wetu wote. Basi naomba tunasoma comment hapa. Hebu mhubiri wetu wa kwanza mpaka wa mwisho wa sita, utaweza kuandika mhubiri fulani amehubiri hivi. Utaweza kuchanganua komenti zako hapo na kwa undani zaidi. Tupate hitimisho la mahubiri yetu yote, tuende kupata komenti za watu binafsi ambao waliokuwa pale kanisani. Tuweze kuzisikiliza na zenyewe kwa undani zaidi. Hitimisho la habari ya leo la wahubiri wetu sita, na tu hapa tunaenda kuangalia communication za watu walizoweza kuzitoa na jinsi walivyoweza kusema kwamba mhubiri fulani. Je, wewe hapo mtazamaji utatoa ni asilimia ngapi za mhubiri kuanzia wa kwanza mpaka wa mwisho? Utakuwa unataja kila jina pale, unaandika na asilimia za asilimia unazompa kutokana na somo alilofundisha. Bila shaka usisahau kusubscribe chaneli hii na kuendelea kuifuatilia chaneli hii ya Mchungaji Willy Mbwilo. Asante sana, mtangazaji wako ninahitimisha ni mimi Waziri FC, ni yule yule, ni yule yule tena. Asanteni.
Bwana, kama unavyoona mambo yako vizuri. Vijana walikuwa wako vizuri baba, na tulikuwa tunawashuhudia. Sasa nimeona nichambue kidogo kidogo kabla tujaanza mambo mazuri. Mambo mazuri wasema hataki haraka. Ukiona vijana wanafanya vizuri basi wako fair, wako vizuri kabisa. Bwana, kwa majina ambayo usiniita au usinijua naitwa Ibrahim Vyakuziwa. Lakini hapa tuko kuoji nijue nani kajifunza nini, nani kapata hiki. Unajua leo vijana walikuwa na homework au walikuwa na kitu kimoja cha kuwania tuzo. Bwana, basi nataka nikutane na mtu mmoja alafu tujue tunaongea mawili matatu. Bwana, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Unaendeleaje?
Namshukuru Mungu ni mimi wa afya kweli, niko vizuri mno.
Uko vizuri? Bwana, kama unavyoonekana hapo uko live, tuko live.
Ndio
Ehe, ni kitu gani ambacho umekiona hasa vijana ambao walikuwa wakifanya au wakifanya interview zao?
Bwana we, kwanza hili kanisa hakika namshukuru Mungu, ndio makanisa yanayohitajika sana katika dunia hii.
Yes.
Kanisa la FCC nimejifunza sana, japo kwa kweli nimeyaona mambo ambayo sijawahi yaona.
Sasa hapo hapo unajua bwana, ni vijana kweli wamefanya vitu vizuri, si ndivyo?
Ndiyo, ndiyo
Sasa hapa nilikuwa natamani nipate dondoo kabla pale ambapo walikuwa wanahubiri, wamehubiri watu wengi sasa, si ndivyo? Lakini nataka nipate neno moja, kama wewe ukiwa umemsikiliza nani, umemuelewa nani aliyekuwa anahubiri pale, kwa sababu wamesimama wengi.
sana.
Sasa nataka uniambie mmoja aliyekukosha, ulijifunzia nini kwake, au kuna mapungufu gani uliyoyaona ambao wewe unaweza ukachangia mada ikaongea.
Mtumishi wa Mungu, mimi ninashukuru. Mimi hata wakati ninatoka safari kwamba nikamsalimia mchungaji wangu hapa FCC,
Asio kamsalimie maana ukakutana na Mungu.
yaani hapo kwanza mimi nilichokuwa nimekibeba nikamsalimia nani?
Mchungaji Willy Mbwilo.
Mchungaji wangu. Sawa, umenielewa vizuri?
Nimekuelewa.
Yaani ninaongea kutoka, yaani maana kwa sababu ya kazi zake njema nimefuatilia hata kwenye mitandao, nikasema hakika Mungu na mimi ninastahili kuabudu pamoja FCC.
Ndio. Kuabudiwa. FCC.
Na ni kweli kitu chenye nimekutana nacho watumishi wa Mungu, yani kwa kweli nilikuwa sijategemea.
Ndio. Ni kikubwa sana.
Unajua mazoea sio mazuri.
Ni kweli kweli.
Kazi ya Mungu kumbe haina mazoea.
Haina mazoea.
Tazama yani watoto wa Mungu walivyokuwa yani wameleta vitu vipya, tuseme kwamba yani maarifa mapya. Hakika kweli dunia inastahili kujifunza katika hili. Nimshukuru sana Mungu katika hili, mtumishi wa Mungu.
Sasa hapo nikukatishe hapo.
Ndiyo, ndiyo,
Ni kweli umekuja huko vizuri kabisa, lakini hapa natamani unijibu swali moja.
ndiyo.
Kadri ya wale wahubiri waliokuwa wamehubiri zile dakika 10 10, yupi alitumia vizuri na yupi alifanya vizuri?
Bwana, kuna binti mmoja huyu anasema, kuna jina lake anaitwa nani? Alikuwa anasema angalia roho, anasema roho Angalia jinsi ya kuitunza vizuri roho. Kuna kitu fulani nilipata msisimko.
Unaweza ukawa unamwangalia ambaye anakutazama usoni.
Sawa. Yaani ukweli wa kwamba vitu vyenyewe nimejifunza ni kitu kimoja ambacho ni upungufu wa imani kufuatana na roho ya Mungu jinsi alivyoiachilia tunavyoiachia, kwamba yani tusiataki ile nguvu ya Mungu kwa sababu ya usongo wa mambo ya nini ya duniani.
Huyo alikuwa anaitwa Magdalena.
Huyu ni anaitwa
Anaitwa nani?
Magdalena ya kuziwa.
Magdalena. Ah, okay.
Nimependa sana.
Sawa, okay.
Nikasema
Lakini je, hapo hapo umependa, umejifunza sana. Hapo hapo nitamani kwenye alipokosea ni wapi? Alipofanya vizuri ni wapi? Lengo alipokosea ni wapi? Kwa sababu si wako kwenye interview. Alipokosea labda alipojiongeza muda ulizidi, ama Bwana Yesu asifiwe zilikuwa nyingi, wapi alipokosea?
ndio
Hiyo nahitaji comment.
Bwana, cha kwanza sijaona kosa juu ya huyu binti, maana kwa sababu niliona kuna nguvu ya Mungu imeshuka juu yake.
Kwa hiyo hapo unaweza ukasema kwamba apewe cheti cha tuzo.
Hiyo ni live inafahamika.
Aha. Kwa hiyo shabiki wa kwanza anasema apewe tuzo.
Yaani hilo tuzo ya lazima.
Bwana, kama unavyoona nilikuwa na mtumishi wa Mungu au nikisema mwimbaji Rafael Ango Mwile Kalesa. Huyo mtu na ametoa komenti zake, lakini sijasema comment ni mtu mmoja, bado tuko kula maoni.
Amina.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Epi Abeli Mbuji,
Unatokea wapi?
natokea katika kanisa la FCC.
Naamini ulikuwa kwenye ibada na naamini ibada bado inaendelea. Kitu gani ambacho umejifunza?
Ndiyo, ibada inaendelea, ila kuna kitu kimoja nimejifunza vitu vingi, sio kimoja. Nimejifunza vitu vingi ambavyo vijana wana nguvu. Amina.
Sasa hapo hapo nikukatishe. Tunahitaji comment na wamesema leo wanatoa tuzo. Je, kati waliokuwa wamesimama kwenye mahubiri, yupi anatakiwa apewe tuzo?
Hapo mimi naona tu wako wote ni sawa, wote tu ni sawa, maana wote walikuwa na nguvu tu moja. Akaja wa kwanza akahubiri, tukamuona Mungu tukashangilia kupitia yeye. Wengine wakahubiri kuhusu upendo, mwingine akahubiri
Sasa hapo hapo nikukatishe hapo hapo. Maana anasema hivi, sikuwa timu tano haziwezi kucheza uwanja mmoja, si ndivyo?
sawa.
Lazima timu kwanza zicheze mbili. Sasa nahitaji comment mtu mmoja aliyefanya vizuri kuliko wote. Wewe una comment yawe nani?
Hapo mimi naona tu wote wamefanya vizuri, wote wamejitahidi, wote wapewe tuzo, maana wamejitahidi.
Wote wapewe tuzo. Lakini tukisema wote wapewe tuzo, bado sasa tuzo iko moja, watagawanaje?
Hapo ndo wataona sasa watumishi wa Mungu watakapofanya, maana siwezi kusema huyu amefanya vibaya, huyu hajafanya vibaya, wote tu wako sawa.
Okay, wako vizuri. Bwana, kama unavyoona bado tumempata mama anasema wote wamefanya vizuri na comment yao kwamba wote wapewe tuzo, lakini sio vizuri. Nimekutana na mtumishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina mtumishi.
Unaendeleaje?
Vizuri, nimejisikia freshi sana.
Umejisikiaje kwenye ibada? Vipi lakini kwa wakati wanahubiri, unajua wamehubiri leo watu zaidi ya 10, si ndivyo? Na kama wamehubiri wamechukua dakika 10 10. Je, aliyefanya vizuri kuliko wote ni nani?
Mi naona Magdalena Byakuziwa amefanya vizuri kwa sababu yule kupitia watu alivyokuwa akihubiri kuhusu namna ya kutafuta nguvu ya rohoni, sio nguvu ya mwilini, iliwashukia watu wengi, walibarikiwa wengi. Kwa hiyo nahisi kwa sababu ila japo wote walifanya vizuri kwa sababu ya kutafuta tunzo,
Unataka uniambie kwamba wengine hawajafanya vizuri?
wote wamefanya vizuri, ili tunaangalia kishabiki, yani mtu aliyekuwa akisimama kihuduma kishabiki, watu waliosimama wengi alikuwa ni Magdalena kwa sababu ya kutafuta tuzo, japo wote
Au kwa sababu umekariri tu kwamba labda nilikuwa wamefanya vizuri, wengine labda wangeongeza, labda wewe kama wewe kwa vile ambavyo unaona wangekuwa na nyongeza ipi pale wangefanya?
hapana, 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 wote wamefanya vizuri, ila kwa sababu tu ya mashabiki, tukiangalia mashabiki, basi Magdalena anaweza kupita, ni mashabiki, ila
Kwa hiyo hapo unampa kula ngapi?
nampa 92% yule anashinda.
Kwa nini siwe 100?
Hapana, 92.
Ai bwana, kama unavyoona mambo yako vizuri, bado yako mambo moto moto, na bado tunaendelea na tuko ndani ya ibada. Kama wewe ambaye bado hujafika kwenye hili kanisa, basi wewe ingia kwenye hili kanisa, tafuta au kiingia kwenye mitandao yetu, andika Mchungaji Willy Mbwilo kwenye YouTube, andika Mchungaji Willy Mbwilo. Hivi unavyoona tuko na wageni kutoka Mbeya, kutoka kwa askofu, na tuko makanisa mengi yako mahali hapa. Bwana, karibu tu. Kameramani, twende tuwaoneshe ibada kama inaendelea.
Hapo kama unavyoona bado ibada inaendelea na waoneshe. Wadada mliokuwepo kidogo, lakini nitamani sasa, kwa sababu tuko kwenye kutafuta nani mshindi siku ya leo. Wewe umejisikiaje wakati ibada inaendelea, akiwa wanahubiri wahubiri zaidi ya dakika 10 wakiwa wamechukua muda mkubwa sana, ambao naamini na wewe umekaa umejifunza. Umejifunza nini?
Nimejifunza vitu vingi.
Cha kwanza.
Kitu cha kwanza nilichojifunza ni kwa habari ya mwana mpotevu. Mtumishi ametufundisha kwamba
Yupi aliyefundisha?
Aliyefundisha Jackson Mgeni ametufundisha kwamba Mungu ni sawa na yule baba ambaye mtoto wake alipotea, alienda nchi ya mbali, lakini aliporudi akamsamehe. Kwa hiyo Mungu wetu ni Mungu wa rehema, ni Mungu wa kusamehe.
Akamwambia, baba, nipe sehemu ya mangu yangu ya mali inayoniangukia.
Hata ukifanya kosa liwaje, anakusamehe.
Akakusanya baada ya kupewa, akaenda nchi ya mbali.
Kula unampa ngapi hapo alipofanya?
Baada
Ni kula zote, kwa sababu ndio mara yangu ya kwanza kumuona akihubiri na amefanya vizuri.
Kula zote. Je, na wengine ambao umeona wamehubiri wamefanya vizuri au hawajafanya vizuri?
Wamefanya vizuri, wamejitahidi.
Na unawapa asilimia ngapi?
Ni 100 kwa 100 wote, yani hakuna aliye chini wala aliyezidi, wote wako.
Ambaye anatakiwa apewe aondoke na tuzo siku ya leo, anaitwaje? Anatakiwa achukue nani? Wewe unampendekeza?
Kwa mimi ni Jackson Mgeni, ndio huyo nampa kula zangu zote, na ningekuwa na tuzo ningempa huyo.
Zote. Eh bwana, kama unavyoona huyu amependekeza Jackson apewe 100%. Eh bwana, Mungu akubariki sana. Basi ikaendelea na siku na ibada. Kama unavyoona bado tunaendelea na unavyoona ibada bado imetulia, imeendelea, na sio muda mrefu tunakaa kwenye kiti kwa ajili ya mazungumzo kujua nani mshindi na nani amefanya vizuri. Tutakusanya wahubiri wote na utawasikiliza hapo, tuko live. Wewe ambaye unanifuatilia, endelea kutufuatilia kwenye mitandao ya jamii. Ambao hujasubscribe basi endelea kusubscribe, share kwa watu wengine. TikTok andika Mchungaji Willy Mbwilo. Mungu akubariki sana, tuendelee na ibada. Lakini wewe ambaye bado hujafika, nikukaribishe sana kwenye ibada hii ambayo inapatikana ni Tunduma Mwaka stendi ya zamani. Ukifika stendi ya zamani ulize FCC iko sehemu gani, basi utaoneshwa na utafika. Karibu, uko vizuri, ni mwenyeji wa hapa, si ndivyo?
Ndiyo.
Ni mwenyeji wa hapa hapa. Mungu akubariki sana. Eh bwana, wahubiri walihubiri watu sita. Je, kula yake inamdondokea nani katika wahubiri sita?
Geoffrey.
Geoffrey ndio kafanya vizuri kuliko wengine.
Sana kwa mimi binafsi, kwa sababu ile somo limenigusa sana kwa kipindi hiki kwamba upendo umetoweka, upendo kweli haupo, tunaishi maisha ya unafiki.
Ile hali ya mtu kuwa kutojihisi vizuri mwenzake anapofanikiwa, anapopokea kwenye au kwenye.
Ndio maana nimelielewa somo hilo na nimemwelewa vizuri kuliko mtu yoyote.
Asilimia ngapi unampa?
Yule baba 110%.
Anampa 100. Geoffrey amekula kula 100. Mungu akubariki sana. Tunaendelea kukusanya komenti mbali mbali, mambo yako vizuri kabisa, lakini nataka tumhoji kaka hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Kifua.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Naamini ulikuwa ndani ya ibada, si ndivyo?
Ndio.
Kitu gani ambacho umejifunza kwenye ibada?
Nimejifunza mambo mengi, jinsi ya kuishi katika kumjua Mungu katika vifungu, mambo mbalimbali.
Kama katika ibada kulikuwa na wahubiri sita waliohubiri. Je, kula yako inamwangukia nani ambaye amekupendeza sana kuliko watu wengine?
Sasa kwa majina siwafahamu, lakini nadhani
Naweza nikakutajia hapa, si ndivyo? Wa kwanza anaitwa Joel, wa pili Geoffrey, wa tatu Isabella, Magdalena Importance na Jackson. Wewe unampendekeza yupi?
Geoffrey.
Geoffrey, kwamba kafanya vizuri kuliko wengine.
Mimi naona amefanya vizuri.
Unampa asilimia ngapi?
Nampa 90%.
90%. Kwa nini sisi 100?
Hapana, hamna aliyekamilika. Mapungufu yake.
Eh bwana, kampa Geoffrey 100. Bado tunaendelea kukusanya. Mungu akubariki sana. Bado tunaendelea kukusanya kula mbali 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 mbali. Leo tuko na babu Elisha.
Eh bwana, mimi hapa sababu Amina za uzima.
Babu Elisha, huyu uko vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Uko vizuri.
Nipo vizuri kabisa.
Leo ni zamu yako kuhoji.
Ni kweli yani.
Unapenda kuhoji wengine lakini wewe huhojiwi.
Leo umeninasa leo. Leo umeninasa yani.
Eh bwana, huyu anaitwa Babu Elisha. Ukiwa kwenye mitandao yake basi unaandika Babu Elisha. Tuko naye Babu Elisha, leo ni zamu yake kumhoji.
Ndio.
Wewe ulikuwa ndani ya ibada, umejisikiaje kwenye ibada?
Kwa kweli nimejisikia vizuri sana na nimemwona Mungu sana kupitia ibada siku ya leo ya vijana ambayo imeendelea hapa Tunduma.
Bila kupoteza.
Ndio.
Bila kupoteza. Wahubiri walikuwa sita.
Ndio.
Walikuwa ngapi?
Walikuwa sita.
Sita. Wewe unamwamkia nani kula yako unamdondoshea pale?
Mimi pale bwana mhubiri ambaye nimemuelewa ni wapo wengi sasa mmoja.
Nataka mmoja.
Mmoja. Kuna mhubiri mmoja kwa mimi hapa nilivyomuelewa. Anaitwa Alex Waziri.
Anaitwa
Alex Waziri, huyu ni mhubiri ambaye
Huyo jina sikuwa naye. Huyo yuko Joel, Geoffrey, Isabella, Magdalena, Impostas na Jackson. Yupi unampa kula?
Mimi nampa Alex.
Alex. Alex kafanya vizuri.
Ya.
Amefanya kuliko wengine.
Kwa mimi hapo nilivyoelewa mahubiri yake alivyohubiri nimemuelewa sana mtumishi wa Mungu.
Mungu akubariki. Tuko na Babu Elisha anampendekeza nani?
Amina. Alex Waziri.
Alex Waziri. Tuendelea. Tuko na vijana wenyewe hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Ulikuwa ndani ya ibada, umejisikiaje?
Nimejisikia vizuri sana.
Wahubiri walikuwa sita bila kupoteza, wewe unamdondeshea nani kula yako?
Wote nawadondoshea kwa sababu wote sifa na utukufu ni kwa Mungu.
Tunataka kula ya mtu mmoja, unamdondeshea nani? Tunataka kula moja.
Apewe yeye.
Wahubiri walikuwa sita.
Mmoja inaenda kwa Jackson Mgeni, ni mwenyeji kutoka Tunduma.
Jackson, unampa kula ngapi?
Jackson Mgeni nampa 80 kwa 100.
Kwa nini 80?
Kwa sababu ya muda ulikuwa nje ya uwezo wake.
Unaitwa nani?
Naitwa Ekisanga, mimi ni mwenyeji wa hapa.
Ni mwenyeji wa hapa hapa? Ndio. Okay, tuko na Exanga amempa Jackson kula ngapi? 80. Bwana, bado tunaendelea. Tunaendelea kusaka wadau mpaka tukute nani anaondoka na nani anaondoka na kitita, nani anaondoka na Maxi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri sana, Niko poa kabisa kabisa.
Uko poa? Wahubiri walikuwa sita. Ndio. Vipi wewe unampendekeza nani angepewa kula angeondoka na kitita?
Kwa kweli nampendekeza Margaret Vyakuziwa.
Nani?
Margaret Vyakuziwa.
Unampa kula ngapi?
Nampa kura 55.
Unataka uniambie kwa nini unampa kula 55?
Nampa kura 55 kwa sababu amenibariki asilimia 55.
Kwa hiyo sijakubariki 100 akakupa 55.
Kwa sababu kuna mwingine amenibariki 45, ndio maana nimempa naye 55, mwingine 55.
Baba, niko kuchukua kula ya mtu mmoja. Umempa kula nani?
Hapa nimempa Margaret Vyakuziwa.
Bwana, amempa kula Magdalena kula 50 na ngapi? 55. Mungu akubariki. Kwa majina yako unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Baraka Mbugi, nawakaribisha sana kwenye ibada zetu FCC Free Church kambi la Waibrania. Karibu sana na Mungu atakubariki.
Bwana, tumechukua kula za kutosha, kula za kutosha, kula za kutosha. Hebu nifuate, mambo yako bie kabisa, lakini tunamfuata mtumishi mmoja hapa. Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri kabisa.
Ulikuwa ndani ya ibada, kitu gani umepokea siku ya leo?
Kwa kweli siku ya leo kwa neema ya Mungu nimeiona ikitujia katika ibada ya leo, kwa kuwa nimemwona Mungu akitufundisha jinsi ya kuwa na upendo katikati ya kanisa na nani kiujumla kwa maisha yetu tulionayo.
Bila kupoteza muda, hapa hapa kuna wahubiri walikuwa sita. Katika watu sita wote wamehubiri. Je, unampa kula ngapi katika wahubiri sita? Unampa nani kula?
Kwa kweli mtumishi wa Mungu sijafanikiwa kufuatilia sana kwa sababu nilikuwa nahusika na
Majina yako, majina ya watu sita. Kuna Geoffrey, si ndivyo? Kuna Geoffrey, sawa. Kuna Ipontasi, kuna, ngoja nikutajie vizuri. Kuna Joel, kuna Geoffrey, Isabella, Magdalena, Ipontasi na Jackson. Yupo namdondeshea kula yako?
kwa kweli hapo namdondeshea Magdalena,
Magdalena.
wengine sijapata nafasi ya kuwajua vizuri kwa sababu kulingana na ugeni wa mwanangu.
Unampa asilimia ngapi?
Asilimia 60 50, asilimia 60 50,
Nataka moja kwa sababu hapa wadau wanataka jibu moja. Unampa asilimia ngapi?
nampa asilimia 60.
Kwa nini siwe 100 ikawa 60?
Sababu hapo si walikuwa wengi, wakati umesema sita. Kwa yaani hapo kenye nimetumia sijafanikiwa vizuri kuangalia ibada walikuwa wanahubiri kulingana na mambo ya jikoni, kwa kulingana na venye nafahamu na wengine siwajui vizuri, kwa nadhani kwenye 60 hapo.
Wewe umegawa kula ngapi? Mungu akubariki sana. Tumepata kula nyingine, bado tunaendelea kusaka. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina mtumishi.
Naamini uko njema kabisa.
Kwa kweli namshukuru Mungu mtumishi.
Ni mwenyeji wa hapa au ni mpitaji tu?
Mimi ni mwenyeji wa hapa.
Kwa majina yako unaitwa nani?
Majina yangu naitwa Felix Richard.
Bwana, watu wanataka watazamaji wa kuangalia hapo, unaweza kuwatazama kidogo. Leo tulikuwa na ubili sita.
Ndio.
Katika ubili sita unamdondeshea nani kula kwamba anatakiwa aondoke na kitita?
Katika wahubiri sita, wa kwanza mimi namdondoshea Margaret Vyakuziwa, alafu wa pili ni Jackshal Bahati Mgeni, alafu wa tatu ni mtumishi wa Mungu kutoka pale Mbeya, amehubiri somo linalohusiana na upendo. Kwa kweli amenikosha sana. Mimi kolamu yangu kwa maono yangu kwa siku ya leo, namna nilivyoona vijana walivyonikosha, ndo hiyo
Mungu akubariki. Lakini kula ambayo tumeitaka tumepata moja inaitwa
ya Margaret. Margaret ndo namba 1.
ndo namba 1.
Margaret.
Eh bwana, tuko kukusanya comment. Mungu akubariki sana. Tuko kukusanya comment, na mimi comment tumepata nyingi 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 sana. Nyingi sana, nyingi sana. Ndio. Nyingi sana. Tunamalizia comment, tunamalizia comment. Tunamalizia hapa hapa kwa mchambuzi. Mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Naam. Amina, amina.
Endeleaje?
Naendelea vizuri kwa kweli.
Ulikuwa ndani ya ibada.
Ndiyo.
Kitu gani umejifunza kwa wahubiri sita waliohubiri?
Kwa kweli nimejifunza vitu vingi sababu amesimama wahubiri mbalimbali, lakini mhubiri wa kwanza nimejifunza no, sio mhubiri wa kwanza, mhubiri wa pili nimejifunza nguvu za Roho Mtakatifu. Pasipo nguvu za Roho Mtakatifu hakika huwezi ukafanikiwa.
Anaitwa nani?
Anaitwa Magdalena.
Je, katika kula watu sita unamdondoshea kula yako nani?
Mimi kwa mfano bila kupendelewa kwa pointi zangu mimi nasema kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa kweli Vyakuziwa Magdalena amesimama kama mwinjilisti, pia amesimama kama mwalimu. Ametufundisha, amefunua vitabu vinavyohusiana na Roho Mtakatifu. Kwa upande wangu mimi kula na mwangukisha wa Magdalena Vyakuziwa.
Mungu akubariki sana.
Amina.
I say iko vizuri kabisa. Amemdondoshea nani kula Magdalena? Kwamba kwa wengine hawajafanya vizuri kabisa.
Wote wamefanya vizuri na amenigusa, lakini anayegusa zaidi, unajua maandiko ni mengi. Unafunua maandiko kwa tofauti tofauti.
Mungu akubariki sana
Magdalena amefunua vitabu vingi, amejitahidi mno na ameelezea jinsi za kazi na kazi za Roho Mtakatifu. Upande wangu mimi, kila mmoja na mapokeo yake, ila mimi binafsi nimepokea kile ambacho nimekisikia na nimekielewa vizuri. Watu wamesimama kwa zamu zao, lakini Magdalena amenivutia zaidi kuliko wote.
wote.
Amen.
Mungu akubariki sana. Bwana, bado tunakusanya. Baba, tunaenda kukaa kwenye kiti basi.
Nyuma ya kamera amesimama Ibrahim Vyakuziwa. Naye usisahau kuweza kuingia, wewe ingia hapo YouTube, andika Ibrahim Vyakuziwa. Ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, utaweza kuzipata nyimbo zake mbali mbali. Nyimbo zinazoweza kujenga kama umevunjika, eti mguu tena, kama umevunjika na moyo. Nyimbo za Mungu pia jamani zinafundisha. Yaani kama ukiangalia mahubiri afu ukisikiliza nyimbo za Mungu zinashuka mpaka moyoni, zinatibu jamani. Tuendelee kumfuatilia, tusisahau kusubscribe channel ya Ibrahim Vyakuziwa. Nikimaliza hapa nikihitimisha, amen.
Namshukuru Mungu, haleluya, namshukuru Yesu, ame ame. Namshukuru Mungu, haleluya, namshukuru Yesu, ame ame. Si kwa akili yangu, si kwa mawazo yangu, si kwa matendo yangu kuiona leo.
Huyo ukamkute kwenye kiti kile cha enzi. Hatutaki kijana leo huyu tumekuona afu kesho tusikuone.
Mgeuza bahari kuwa njia, amegeuza kwangu pia huzuni kuwa furaha.
Haya ndiyo mavazi tuliyokuwa tunavaa vijana. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya watumishi wako ambao Mungu wamekuja kukuadhimisha katika mji huu wa Tunduma.
Mgeuza bahari kuwa njia, amegeuza kwangu pia kilio kuwa kicheko.
Walitoka kule Mbeya jana, wamekuwepo hapa Bwana wakikutukuza.
Waliopanga mwaka huu nisivuke, nisishinde, wameshindwa kwa jina la Yesu.
Hata mapepo ya Tunduma na Songwe yamejua kwamba watumishi wako wamekanyaga kwenye ardhi hii. Na kushukuru Bwana kwa sababu wewe ndiye Mungu uliyewatukuza.
Tena Mungu ameongeza baraka zake, amezidisha, sikutoa nikongeza, ninalindwa na Mungu.
Walipolihubiri jina lako, hakika Mungu kuwaacha. Hata hapa walipokuwepo, Yesu akilihubiri jina lako, haujawaacha mfalme, na wapaka mafuta katika jina la Yesu.
Tena Mungu ameongeza baraka zake, amezidisha, sikutoa nikongeza, ninalindwa na Mungu.
Asiwepo yoyote atakayeahirisha kwenye safari ya kwenda mbinguni. Neema yako ikawasimamie, ukawafunike kwa mbawa zako, wasianguke hawa, e Bwana, watamie katika jina la Yesu.
Acha nikuinue, acha nikusifu, acha nikutukuze.
Na wanaposafiri kuelekea pale Mbeya, Roho Mtakatifu naomba wasafirishe.
I am Masia.
Naileta kwako gari watakaoitumia na madereva watakaoendesha na viongozi wote hakika waliowasimamia e Bwana, wakabarikiwe kwa jina la Yesu.
Namshukuru haleluya, namshukuru Yesu, ame ame, namshukuru haleluya, namshukuru Yesu, ame
Na mkabidhi kwako mtumishi wako Yohana Rafael Chaula ambaye Mungu analea kundi hili katika jina la Yesu Kristo. Bwana uwabariki. Asante kwa kuwa Bwana na mimi umenipa vijana waliokutukuza katika madhabahu hii. Mungu naomba uwape neema, washikamanishe katika roho ya upendo, wakakae katika upendo huo, wakaishi katika upendo huo, wavike mavazi ya ushindi
haleluya, ame, haleluya, ame, Ni Bwana ametuvusha, ametuvusha, tumeiona siku nyingine, ametuvusha.
One day Yesu. Iko siku tawaambia sasa hapa saizi tunapoondoka
Tumeona mwaka,